Haufananishwi, haufananishwi na kitu chochote, haufananishwi, haufananishwi na kitu, haufananishwi, haufananishwi na kitu, haufananishwi, haufananishwi na kitu, haufananishwi, haufananishwi na kitu, haufananishwi,
Nikufananishe na nini? Nikufananishe na nini? Haufananishwi na wewe ni Jehova, ni Mungu wa utishi, ni Mungu mwenye wivu, ni Mungu wa mamlaka, ni Mungu usiyeshindwa. Haufananishi na kitu, haufananishi na kitu.
haufananishwi, haufananishwi na kitu, haufananishwi, haufananishwi na kitu, haufananishwi, haufananishwi na kitu, haufananishwi, haufananishwi
Ah, umeinuliwa wewe katika kiti chako cha enzi. Umeinuliwa wewe Mungu uliyetukuka milele yote. Umeinuliwa wewe Mungu wa mamlaka. Umeinuliwa wewe Mungu usiyeshindwa. Umeinuliwa wewe peke yako unayetamalaki ulimwengu. Umeinuliwa wewe uliyeumba mbingu na nchi.
na kitu, haufananishwi, haufananishwi
Umeinuliwa wewe Mungu uliyemfanya mwanadamu kwa sura na kwa mfano wako. Umeinuliwa wewe peke yako usiyefananishwa na kitu chochote.
na kitu, haufananishwi, haufananishwi na kitu, haufananishwi,
Umeinuliwa wewe uliye Mungu. Umeinuliwa wewe uliye Mungu wa miungu. Umeinuliwa wewe uliye Mungu wa uwezo na mamlaka yote. Umeinuliwa wewe ambaye ni Bwana wa mabwana. Umeinuliwa wewe ambaye ni Bwana wa vita.
oh, haufananishwi, haufananishwi
Umeinuliwa wewe uliyeshinda mauti. Umeinuliwa wewe wa uweza.
na kitu chochote, haufananishwi, haufananishwi na kitu chochote.
Oh, umeinuliwa wewe uliyebarikiwa. Umeinuliwa wewe Mungu. Umeinuliwa wewe Mungu unaishi na kudumu milele yote. Umeinuliwa wewe ambaye uliyekuweko na uliyeko na utakaye kuja. Uinuliwe wewe peke yako. Nalibariki jina lako na kulitukuza kwa ajili ya jioni nzuri hii Bwana, ambaye Bwana umejifunua peke yako kwa ajili ya uweza wako katikati ya watoto wako. Asante kwa mamlaka yako. Asante kwa uweza wako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa nafasi hii Bwana. Haleluya.
Ninasema ndio, ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio, ninasema, ninasema, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio.
Haleluya. Bwana Yesu, nafsi zetu zinasema ndio kwako wewe, tukiwa tayari kukaa miguuni pako palipo patakatifu, ili ukatufundishe jioni ya leo. Natamani nikuone Bwana ukisema na nafsi yangu. Natamani nikuone ukisema na kila nafsi hapa. Asante kwa ajili ya saa nzuri hii ambayo umetuandalia chakula ili tukajifunze. Najiweka wakfu mikononi mwako, neema yako ikatutosha. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amina. Tukae. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni jioni njema tena, Mungu ametukusanyisha chini ya dari yake ili tuweze kujifunza yale yatokayo kwenye kilindi cha moyo wake. Haleluya. Tunaendelea na somo letu ambalo leo tuko kwenye kipengele cha moyo, na msihi Bwana tuweze kumaliza hichi kipengele leo ambacho tumesimama katika eneo linalotufundisha kwamba moyo ambaye haujatahiriwa, tukaona kwamba unadhoofika, tukaona unachubuka, tukaona unaugua, tukaona unafadhaika. Tukapitia kipengele cha kudhoofu, ndio ambacho tulijifunza juzi Ijumaa, tukakiangalia kwa ndani, tukasema moyo unapodhoofu huwa inazuia mapigo ya uhai wa roho kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo roho ya mtu hufifia na kusinyaa, na kwa jinsi hiyo inabaki kuwa na huzuni. Tukaiona na nafsi ya mtu huwa inainama wakati moyo umedhoofika, na tukaona na mwili pia unalegea na kushindwa kufanya kazi. Tuliangalia hivyo vitu vitatu, tukaona kwamba umuhimu wa moyo, kwamba moyo, Biblia inaposema linda sana moyo wako, sio kwamba Mungu alikuwa mjinga akisema hivyo, kwa sababu alijua kabisa hapo ndipo panapokaa chemchemi aidha ya uzima ama ya uharibifu, kwenye moyo, ambapo ni kama vile jikoni. Watu wanaishi kwenye nyumba, wana vyumba vya kulala, wana sebule, lakini jikoni ndio kunaosababisha uhai wa watu hao kuishi katika mwili, kwa sababu ndio kunakotoka chakula cha kuwafanya watu hao waishi. Wanapikaga hapo. Kulala unaweza kulala hata kwenye kiti, lakini ukipata chakula unakuwa hai, mwili wako na unapata nguvu. Kwa hiyo tukaona kwamba vitu hivi vitatu, roho, nafsi na mwili, vinakosa uwezo wake wa kutumika kama jinsi ambavyo Mungu alivyomtengeneza ama alivyomfanya mwanadamu. Labda niseme hivi, hii ni system ya Mungu ya uumbaji. Mungu aliumba kwanza, aliumba mtu akawepo. Hakumuumba Adamu, alimuumba mtu. Alipomfinyanga sasa kwa udongo ili awe mwanadamu, ndipo akawa Adamu. Haleluya. Sasa system ambaye Mungu aliifanya, kwa sababu alipomuumba mwanadamu hakuwa na haja hata kupuliza, si yeye ndo amemuumba, hakuwa na haja ya kupuliza pumzi yake ili ndiyo mtu huyu awe hai, nafsi yake iwe na uhai. Mungu kuna kitu alikuwa anakitafuta kwa mwanadamu, na alivyomuumba mwanadamu na kumfanya akawa mtu, kulikuwa na ushirika huo ambaye nilisema kwamba mtu ambaye hajaokoka ana mahusiano na Mungu kwa sababu ni mtu aliumbwa na Mungu na anapumzia Mungu. Kwa hiyo mahusiano yako na mtu hawezi kimbia. Ndio maana hata ukifa, umeokoka hujaokoka, ukifa lazima utaenda, utasimama kwenye kiti chake cha hukumu, utoe hesabu zako. Yaani kwa vyovyote vile lazima utahudhuria mbele zake, maana wewe ni mali yake. Lakini tunapokuja kwa kanisa, mtu aliyeokoka anakuwa na ushirika. Sasa ile system ya uumbaji ambaye Mungu alimuumba nao mwanadamu, alikuwa anatengeneza jinsi ambavyo atakavyoweza kuwa na connection ya daima, yani isiyo koma. Hapa duniani baba ama mzazi na mtoto wana connection lakini inayokoma, kwa sababu utakaa na watoto wako wakiwa wadogo hivyo, lakini watafika umri fulani hautaweza kaa nao tena, huwezi, kwa sababu jinsi Mungu alivyoumba mtiririko wa uumbaji wake ni kwamba Mwanadamu atafika mahali fulani aende akawe mwenyewe, lakini kwa jinsi ambavyo alivyofanya katika uumbaji wake, jinsi ya yeye Mungu na mwanadamu ni kwamba kuwepo na connection ya daima. Mwanadamu na mwanadamu, mwanamume na mwanamke, mtapendana, mtaoana, mtaishi, lakini siku moja connection yenu ya ndoa itakoma. Mmoja ataenda, mmoja atabaki, ama mtakufa nyote. Na mnapokufa nyote, hata mkifa pamoja, kila mmoja anaenda kivyake vyake, kwa sababu hapo ndo kila mmoja ataenda kusimama yeye kama yeye. Haleluya. Ama mmoja anaondoka, mmoja anabaki. Mama na mtoto, mtoto huyu amekaa kwenye tumbo lake miezi 9, lakini kuna siku ile mtoto ataondoka, atakufa, atamwacha mama, ama mama atakufa, ataenda. Jana tumetoka kuzika mama, watoto wanalia, wasichana wakubwa kama sisi wanasema tutoe wapi mama mwingine, hatuna mama, sijui mama kitu gani. Yote waliweza kusema, lakini connection yao na mama yao ndio ilikomea hapo, na haiwezi kurudi tena hata wakafanya nini. Lakini kwa Mungu, mtiririko wake wa uumbaji ametengeneza connection ambayo ni ya daima. Ile itakoma tu pale mahali ambapo utakapoachana na yeye katika roho. Na kitakachosababisha mtu aachane na Mungu moja kwa moja ni moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni moyo, sio kitu kingine. Kwa sababu kabla hujatoa neno ukatamka, linakuwa huko ndani ya moyo kwanza, linafanyiwa kazi humo ndani mpaka ufahamu wako ukaona kwamba neno hili lafaa kutoka. Ndio maana hata mtu akitukana, lilianzia huko ndani ya moyo, ile halmashauri ya ndani yake, moyo, ufahamu, akili vikakubaliana kwamba ili neno ni sawa kutoka, ndio anatoa anatukana. Ambapo kwa mtu mwingine anaona hapana, haiwezekani. Lakini ni kwa sababu gani? Kwa sababu moyo ndio jikoni. Sasa Mungu alipomuumba mwanadamu ili aweze kupata ushirika, kwa sababu tukizungumza ushirika ni kitu ambacho kuna chanzo cha huo ushirika. Kwa mfano, Tanzania kuna vyama vya ushirika, inabidi uwe mwanachama, na uwe mwanachama kwa sababu chama kile ni cha washirika, ushirika cha wakulima. Kwa maana hiyo wewe mkulima ndio unaweza kuruhusiwa. Kwa hiyo kuna vigezo ambavyo vinatumika ili kukufanya wewe uweze kuingia kuwa mwanachama. Sasa ili kuwa mshirika katika hilo. Sasa ule ushirika sasa wa mtu na Mungu, mwanadamu na Mungu, ambaye Mungu aliyemuumba, ambaye Mungu alimuumba mtu ili kuwepo na connection yake ya milele ya kudumu, inapita kwenye moyo. Ndio maana ukiangalia Biblia kwenye Yeremia amesema moyo ni mdanganyifu, si ndio? Kwa maana kwamba ukikaa vibaya na moyo wako, moyo ukifa mbele za Mungu, nafsi yako ni maiti mbele za Mungu. Na maana yake ni nini? Nafsi yako inapotea. Haleluya. Mwili hatuwezi zungumza habari yake kwa sababu mwili hakuna mahali unaenda, utabaki hapa kwenye mchanga. Lakini kitu ambacho mwanadamu, kama nilivyowafundisha kwamba mwili ni mtekelezaji, ili sasa nafsi yako iweze kupotea, moyo ukisha tamani kuiba, zile halmashauri kule ndani zikakubaliana, nafsi ikacommand mwili, mwili ukachukua hatua ya miguu kwenda, ni mwili sasa na mkono kuchukua. Huu mwili tayari ulishapokea hukumu yake, ni mwili utakufa tu, kwa sababu ni udongo na kwenye udongo utarudi. Kwa hiyo huu mwili, mkono uliochukua hii kitabu, mguu uliokwenda ukachukua, kinywa kilichoenda kusema, hakitasimama mbele za Mungu. Lakini kile kilichokuwa ndani ya moyo hicho, ndio maana Mungu anasema yeye anahukumu siri za wanadamu. Tutahukumiwa hata kwa kile ambacho hatujaiba bado, lakini moyo ulitamani ukaiba kwa moyo wako, lakini mwili haukugusa, haukufika hatua ya kwenda kuichukua. Kwa hiyo mwili, hata mwili ukautumikisha kwenye dhambi ya namna gani, ulevi utaenda utakunywa, pombe itaenda kwenye mwili, utalewa, utatapika, itaisha, kesho utarudi kuwa mzima. Lakini kila kilichokufanya wewe ukaenda ukatamani ukafanya hicho, ndio kitaenda kusimama mbele za Mungu, na ni kile ambacho kiko ndani ya moyo wako. Ndio maana Yesu alipokuwa Mafarisayo wanamwambia Wewe hao watu wako, wale wanafunzi wake walialikwa mahali wakaenda kula, wanafunzi wake hawakunawa mikono wakaanza kula. Wakasema nyinyi mkoje nyinyi? Ni najisi mnavyofanya. Kwa nini mnakula hamjanawa mikono? Yesu akasema unajisi sio ule unaoingia, unajisi ni ule unaotoka. Unatoka ukitokea wapi? Kwenye moyo. Kwa sababu kwenye moyo ndio kunakaa, ndio vitu vyote vinakaa. Sasa tunapozungumza habari za wokovu kwamba mpe Yesu maisha yako, maana ya kumpa Yesu maisha yako ni kwamba ule moyo sasa, ili ukwepe ile hukumu, nafsi yako isisimame kwenye hukumu, bali ikasimame kwenye thawabu. Niliwaambia habari za zile hukumu, nikasema kuna hukumu ile ya watakatifu. Sasa hii ndio tunamalizia malizia, kipindi cha neema ndio kinaisha, alafu tunakuja kuingia kwenye dhiki kuu. Nikasema kwamba kuna hukumu ya watakatifu ambaye wakati watu wanaingia kwenye dhiki kuu tutaionja kidogo, na tumeshaanza kuiona, tunasubiri tu iweze kurapture. Bado watu wanabishana bishana, lakini itakuja kutokea. Na itakapokuja kutokea kanisa litaonja, alafu tutachukuliwa, tutaondoka zetu. Hiyo ni hukumu ya kwanza ambayo ya watakatifu, kwa maana kwamba ni hukumu ya thawabu. Sasa ile hukumu ya thawabu ni nini? Mnapokwenda sasa kule, hey, kama ulifanya vizuri kwa ajili ya Mungu, basi ndio mnakwenda kuvishwa taji yako pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jehova Jireh, tunakuabudu. Mwenye uweza mtakatifu, tunakuabudu. El Shaddai, tunakuabudu. Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka, tunakuabudu. Baba yetu, tunakuabudu. Baba tunakuabudu. Oh, tunakuabudu. Tunakuabudu. Oh, tunakuabudu. Baba tunakuabudu. Tunakuabudu. Oh, tunakuabudu. Baba tunakuabudu. Jehova tunakuabudu. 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 Mtakatifu,